Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu, tunawaomba wale mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiwache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado basi, tunazungumza leo, mazungumzo yetu ya leo yatakuwa juu ya ndugu yetu Yahya Sinwar, marehemu Yahya Sinwar ambaye sasa ameshafika mbele ya haki na cha kuelewa sisi watu wa haki, watu wanaotaka haki duniani kuelewa kwamba bwana Yahya Sinwar ametutoka, na tarehe hii aliyotutoka bwana Yahya Sinwar ni tarehe ambayo hata kama Mayahudi hawakumpiga, lakini ndio ilikuwa tarehe yake ya kuondoka. Kwa hivyo tarehe aliyopangiwa bwana Yahya Sinwar kuondoka katika dunia na kupata shahada yake ya shahidi, basi ilikuwa ni tarehe ile, na asingekufa mahali pengine, pale alipopangiwa kufa ni pale pale. Sasa basi hawa mazayuni wao wamechangia, wamesaidia kumpatia bwana Yahya Sinwar, kumpatia ile shahada yake wamesaidia sana shahada yake ya ushahidi. Kwa hivyo sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, lakini tuelewe kwamba hapo siku aliyokufa na mahali alipofia, basi pale pale hata kama Mayahudi hawakukuwa na mkono wao, tarehe yake ilikuwa imefika, na kila mmoja atakaa hapa duniani kwa mujibu wa tarehe yake. Lakini je, inategemea sasa na kila mmoja hichi ndo aangalie vipi, namna gani ataondoka. Ataondoka muondokaji wa kama alivyoondoka ndugu yetu bwana Yahya Sinwar, au ataondoka ndani ya ulevi, au ataondoka ndani ya batili. Haya ndiyo mambo ya muhimu kutizama. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mambo mengi, lakini hapa tutaja mambo mawili. La kwanza, wastainu bisabri wasala. Allah anatuambia tustahamili, tuwe na subira, na huku tukiwa tunasali. Yaani watu wanapokuwa katika changamoto, wakiwa wana dhamira zao ambao pengine wanaziona nzito, wanaziona kufanikiwa kwake kuna tabu, basi wastainu bisabri wasala, washikamane watu hayo kwanza na subira na kusali. Lakini vile vile Allah akasema tena, inna Allaha ma'asabirina. Hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Leo tunaona kwamba wazi wazi bwana Yahya Sinwar ameshapata shahada yake ya ushahidi, na yote haya amefikia hatua hii ni kwa sababu alileta subira ndani ya maisha yake. Haikuwa rahisi. Na vile vile somo linalotuonyesha kwamba bwana Yahya Sinwar alikuwa Gaza pale kwa muda wa miaka mingi tu, na Mayahudi wanamtafuta hawa, wanamtafuta Mazayuni kwa muda wa miaka mingi tu, lakini miaka yote anafanya kazi yake aliyokusudia na anafanikiwa na anakwenda na hakuna kilichomgusa. Lakini ilipofika mwisho wake bwana Yahya Sinwar, leo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tunatakiwa kushikamana na subira na sala, na vile vile tujue kwamba inna Allaha masabirina, na siku zote azma inafuatana, changamoto zinafuatana na azma. Azma ya mtu inapokuwa kubwa, na changamoto zake zinakuwa kubwa vile vile. Ndio maana tunasema hivyo. Kwa sababu gani? Labda tutoe mfano ili ueleweke. Mwanafunzi ambaye leo anasoma, anasema yuko form 1, lakini anasema mimi nikifika form 4 inatosha, inatosha. Azma yake yeye ikifika form 4 inatosha. Lakini ile changamoto yake atakayoipata sasa hivi katika mfumo wake huo utakuwa una tofauti na yule mwanafunzi atasema mpaka nipate dakta, nipate shahada ya udakta, nipate shahada ya profesa. Huyu changamoto zake zitakuwa kubwa. Kwa hivyo na azima iliyokusudiwa si kwamba Gaza eti Gaza ipate wa Palestina wapate ardhi yao tu. Sio makusudio hasa. Makusudio hayo yamo, lakini pia makusudio ni kuhakikisha kwamba Mazayuni watasagwasagwa, wataondoka ndani ya dunia hii, na kama wakiwepo watakuwa hawana nguvu tena ya kumuonea hata mtu aliyokuwa hana macho. Hii ndio azma. Kwa hivyo kama azma ni kuikomboa dunia kutokana ndani ya mikono ya mashetani, Marekani, Uyahudi, Ufaransa, Uingereza, kuikomboa hii dunia isiwe humo. Kwa hivyo hii ni azma kubwa. Kwa kuwa na azma kubwa, basi na changamoto zake zitakuwa kubwa vile vile. Watakaofanikiwa ni wale watakaoleta subra. Bwana Yahya Sinwar Tunaona ameshafanikiwa na shahada yake ya kufanikiwa ameshachukua. Sasa wapo wengine, na sisi Allah anatutizama nini tutafanya. Changamoto inafuatana na azma. Leo tutaona hawa Wayahudi sio hawa sio Wayahudi. Hawa ni Mazayuni, wazungu. Tunazungumza Mayahudi wale ambao wanaitwa Mayahudi ambao waliokuwepo, waliokuwa wakipewa matatizo na nani? Na Firauna. Wale ndio tunawazungumza. Wale ilikuwa azma yao kubwa, lakini ni ndogo ukitizama na azma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wale walitaka wakomboke tu katika mikono ya Firauna. Azima yao ilikuwa Mayahudi wale, sio hawa. Hawa si Mayahudi, hawa ni Mazayuni na wazungu. Hawa ni Mayahudi na wazungu. Na muelewe kabisa vita hivi vinavyokwenda ni wazungu na Mazayuni wanataka waitawale dunia. Kwa hivyo wala usiseme kwamba Mayahudi hawa sio Mayahudi, hawa Mayahudi sio hawa. Wale wakati wa Musa nia yao ilikuwa wao wakomboke, basi wapate salama mbele ya mikono ya Firauni, ndio ilikuwa nia yao. Sasa azima yao hii, lakini azima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, azima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haikuwa hiyo. Azima ya Allah ilikuwa lazima kwanza yeye mwenyewe Allah aondoshe jeshi la Firauna, amuondoshe Firauna na akokoe matatizo yote waliokuwa wakiyapata, wawe hawana tatizo tena. Mayahudi wanasema wao wanataka wakomboke tu, lakini Allah azima yake haikuwa hiyo. Anataka vile vile amwangamize Firauna na jeshi lake. Kwa hivyo changamoto lazima hapa Allah apeleke kubwa. Akapeleka changamoto kubwa. Akapeleka changamoto kubwa. Changamoto zilizopelekwa ndio kama zile, hazikusudi tena. Tunafahamisha na Qur'ani imesema na vitabu vilivyotoka mbinguni vyote vimesema kwamba kilichofanyikana pale ilikuwa akiua Firauna, akiwaua watoto wa kike, watoto wa kiume, akiwaacha watoto wa kike. Hii ndio alikuwa akifanya. Ilikuwa changamoto kubwa, changamoto kubwa. Lau pengine wao Allah angetaka kuwaondosha tu katika mikono ya Firauna yasingefikia, lakini alimwachia Firauni akiwa ana uwezo wa kumbana, ana uwezo wa kummaliza, lakini Allah amemwachia kwanza aende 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 mpaka afikie mwisho wake. Na Firauni akapewa nafasi mpaka akafikia mwisho wake. Na mwisho wake ulipofika ni pale alipotoa kauli, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu. Hapa Allah akasema sasa amefikia kikomo. Akasema sasa kama wewe ndio Mola wa juu, mimi ni wa chini, sasa nakuzamisha ndani ya bahari. Kwa hivyo uadui wowote tunapojifunza hapa, uadui wowote unaokuja, Allah anautizama ule uadui na anataka atawafanyia nini wale wanaofanyiwa dhuluma. Ikiwa anataka awasafishie hasa miji yao, nchi zao, mambo yao, basi lazima adui apewe muda, lazima changamoto iwe kubwa. Firauna akasema yeye ndio Mungu mkubwa. Aliposema hivyo tu, sasa hata ndani ya vitabu vya Qur'ani, kitabu cha Qur'ani kinasema sasa akawajibika sasa kuzamishwa, na akazamishwa, na ndio ikawa mwisho wake. Na Mayahudi wakasalimika, sio wamesalimika kufuatana kule kuuliwa watu wao, wakasalimika wakawa huru kabisa, na lile jeshi la Firauna lote likamaliza, usalama wake ukamaliza, askari wake wakamaliza, na yeye mwenyewe akamalizika, pakawa hapana kitu. Na dunia hivi sasa inachotaka ni hicho, sio tu kama tunataka Palestina ijikomboe tu, hapana. Tunachotaka na hii pawa iliyoko kwa hawa Mazayuni, pawa iliyoko kwa wazungu Marekani hawa, hii pawa yote isafishwe. Kwa hivyo lazima tujue kwamba changamoto zitakuwa kubwa, kwa sababu tunayoyataka sisi ni makubwa. Aliposema mimi ndio Mola wenu, ndio Mola wenu mkubwa, pale pale mambo yakamalizika. Tumefahamiana. Kwa hivyo na leo tunaona changamoto hizi zinakuwa kubwa vile vile, zinakuwa kubwa vile vile. Changamoto tunazokwenda nazo zinakuwa kubwa vile vile. Kwa hivyo lazima tuwe na subira, wastainu bisabri wasala. Lazima watu wajifunge mkaja, sio kwamba haya mambo na kila yanapochukua muda, kila yanapokwenda mbele zaidi, basi ndiyo muda wa ukombozi sasa unakaribia, na itafanywa, watafanyiwa, yatawakuta hawa wazungu yaliyokuwa, manake hata sisi ndani ya akili zetu hatukufikiria.
Kwa hivyo azma ile yetu ni kubwa, kwa hivyo na changamoto Allah atakazotupa ni kubwa vile vile. Ndio maana tunayo akikaa huyu baada ya muda fulani tayari, akikaa watu wanapiga kelele, lakini nani huyu anaendelea kuua tu, anaendelea kuua tu, hana subira, hana chochote. Myahudi anaendelea, Mzayuni na wazungu wanaendelea kuua tu. Sio kwamba Allah hajui, lakini pako mahali kawekea. Kwa hivyo sisi tujue changamoto zetu, watu wa dunia wanaotaka haki, bila shaka zitakuwa ndefu na zitakuwa kubwa, lakini tustainu bisabri wa sala, tujisaidie kwa kusubiri na kusali. Na hapo tukifanya hivyo, inna Allaha masabirina, na itafika tu wakati, itafika wakati kama ulivyofika wakati wa Firauna, mara moja mambo yakamalizika yote. Basi na hawa wazungu na mazayuni na wao vile vile muda wao utafika, yatamalizika yote, yote yatamalizika. Na haya sio mapya, sio mapya, sio mapya. Tunaona hata tukichukua wale watu wa ngamia, walipelekewa mtume, watu wa ngamia walipopelekewa mtume hawakukubali, wakafanya vurugu, wakatoa masharti yalivyotimizwa, basi wakapewa ngamia na wakaambiwa huyu ngamia, lakini bwana kaeni naye vizuri na mtakuwa mnanufaika, mtapata maziwa kutokana na ngamia huyu. Basi wakapata maziwa wakastarehe, lakini mwisho wake kwa sababu ni wabaya wakasema huyu sasa sisi tutamuua. Nabii wao akamwambia, jamani, msimuue huyu, mkimuua huyu ngamia mtaingia ndani ya maangamizi. Wao hawakubali. Kama hivi leo wanaambiwa hawa mazayuni, wazungu, msiue, mtakuja kuingia ndani ya maangamizi nyinyi, msiue. Hawakubali. Wameshapandiwa na shetani, yani kuua watu, washapandiwa na shetani kuua watu, na wanaona ndani ya kuua ndio watapata mafanikio, wanaona ndani ya kuua ndio watapata maisha yaliyokuwa bora na mazuri. Kwa hivyo hawawezi kuacha hawa watu wa ngamia. Wakafika muda wakaambiwa bana msimuue, lakini wakasema hapana, sisi tutamuua. Walivyomuua, madhambi yale aliyokuwa akiyafanya mwanzo mpaka ikawa sababu ya kuletewa nini? Ya kuletewa mtume. Basi sasa wakalifanya na jengine hili la kumuua wakati wamekatazwa, ikawa shughuli yao imekwisha. Watu wa Luti nao vile vile walikatazwa, walikuwa na maasi mengi, lakini asi hili la ulawiti hili wao ndio waliliona kama ndio asi tukufu kwa wao. Wakafanya sana, wakafanya maovu haya sana. Mtume wao Luti akawakataza sana, lakini wapi wapi wapi, mpaka wakamwambia Luti, wewe bwana, wewe unajifanya kwamba wewe mtakatifu, wewe mtu msafi, tutakuondosha ndani ya mji tubakie sisi wenyewe tukifanya maasi hapa hapa, tukifanya starehe zetu, wewe huwezi kutuingilia katika starehe zetu. Lakini mwisho ulifika wapi? Ilikuwaje mpaka ukafika mwisho? Siku waliokwenda malaika, Allah alipopeleka malaika na wale watu wa Luti sasa wakataka na wale malaika vile vile wa walawiti vile vile. Hapa ndio ilikuwa mwisho wao. Kwa hivyo mambo yakakatika, yalivyokatika yale mambo tayari na wao wakaangamizwa wote. Kwa hivyo hivi ndio Mungu anavyotaka na anavyofanya. Na suala la ushindi, suala la ushindi basi inategemea na azma. Azma ya dunia ya haki hivi sasa, yani ni wamalizike wazungu hawa, Wayahudi, Wazayuni hawa, Marekani, Ufaransa, na wao wamalizike, waone matunda ya ubaya walioufanya, wawe wa chini kuliko wa chini. Kwa azma hii wale wanaotaka kwa azma hii basi lazima wastainu bisabri wa salah, wasubirie sana kwa kusubiri na kusali, na vile vile wajue kwamba inna Allaha masabirina. Wakikaa mahali hapo, azma ile tunayoitaka, azma tunayoitaka Allah ataitimiza. Luti walipofikia hatua kwamba sasa hata malaika nao wanataka wawazini vile vile, waambiwa hawa jamani, wageni wangu hawa, mbona mnataka kunifanyia hoja? Sema bwana, si ndio watu tumewaona wazuri. Kwa pale ndio ikafika mwisho wao. Na Mayahudi hawa Mazayuni, hawa wazungu, mwisho wao upo tu. Sasa sisi kwa kuwa azma yetu kubwa, basi ni lazima tuwe na subira kubwa, tuwe tusali sana, na vile vile tujue inna Allaha ma'asabirina. Siku zote azma inapokuwa kubwa, basi na changamoto zake zinakuwa kubwa. Wale walipofika, kila mmoja katika wale ilipofika mwisho wake kaondoka, na hawa wazungu, hawa mazayuni tayari utafika mwisho wao, na tunataka waangamie kweli kweli mpaka wawe hamna kitu tena.
Azima hiyo Allah anataka kutufanyia, lakini tustainu bisabri wa sala, tustainu kwamba tujisaidie sana kusubiri na sala, na vile vile lengine tujue inna Allaha masabirina. Tunachotakiwa dua, tukamatane sana na dua, tukamatane na dua. Changamoto ni kubwa, lakini changamoto hii kubwa zimekuja kwa sababu azima tunayoitaka sisi pia kubwa. Kwa haya tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.